Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa leo tunaongelea namna ya kupendezesha nyumba kwa kutumia picha za ukutani. Pia utaweza kujionea taa pamoja na plants ambazo unaweza ukazitumia kupendezesha nyumba yako. Zote hizi ni decor. Bado tuko na Tutenkwa kwenye kipindi cha Ujenzi wiki hii. Pia tunaongelea namna gani unaweza ukaboresha, ukaongeza muonekano wa nyumba yako kwa vitu kama hivi, na nyumba yako ika pop up, ikaonekana ya kupendeza. Tutenkwa, vitu vya urembo viko vingi sana, eh? Na mtu anaweza akapamba nyumba yake kwa vitu vyote hivi vikawepo kwenye nyumba yake.
Ndio, ndio.
Inawezekana. Hebu tuambie kuhusu picha kwanza.
Kuhusu picha, kama ndugu mtazamaji, ndugu mteja wa Tutenkwa Home Decor, kama ambavyo unaona tuna picha za design tofauti, pattern tofauti, lakini vile vile size tofauti. Tuna picha ambazo ni za round kama ambavyo mnaona kwenye background hapo. Kuna picha ambayo ni ya round, unaweza uka specific for dining, for console table au kwenye buffet table unaweza ukaweka picha kama hiyo ya round, inapendeza sana. Lakini tuna hizi picha nyingine ambazo ni picha ambazo ni za square, ambavyo kama mnaona unaweza ukaziweka horizontal au ukaziweka vertical. Picha kama hizi unaweza ukaweka kwenye ukuta, aidha kuna sofa chini, juu yake ukaweka picha kama hizi, zinavutia na kupendeza zaidi. Aidha kwenye ngazi, kwa wale ambao wana nyumba ambazo ni kubwa, ambazo ni gorofa, unaweza ukaziweka pia kwenye ngazi, zinavutia na kupendeza. Lakini sio picha tu, tuna pia wall art nyingine ambazo ni kama wall clock ambazo ni nzuri sana pia kwa ajili ya decoration ya nyumba. Wall clock unaweza ukaitumia pia ukaiweka kama una buffet table nzuri ambao unaweza ukaweka pale wall clock yako vizuri, inapendeza na kuvutia. Lakini vile vile tuna hizi floor lamp. Ni nzuri, ni urembo mzuri kwa ajili ya nyumba kwa sababu una kaengo fulani kwenye sebule yako, unaweza ukaiweka hii floor lamp ikaleta nakshi fulani, ikaleta mvuto fulani wa kipekee katika nyumba yako. Lakini vile vile unaweza ukaiweka kulingana na rangi ambayo unapenda. Tuna hizi ambazo ni vintage, ni Nordic kwa wale watu wanaopenda Nordic interior, hizi taa ni nzuri sana. Lakini tuna zile pia glamorous floor lamp, tutawaonyesha zipo pia ndani ya duka letu la Tutenkwa Home Decor. Hizi taa ni nzuri sana kwa ajili ya urembo wa nyumba, lakini vile vile tuna hizi table lamp ambazo unaweza ukazitumia pia kama part ya decoration. Either unaweza ukazitumia kwenye kitanda, kwenye zile side bed za kitanda, au ukazitumia ukaweka kwenye pembeni, kwenye console ukaweka kama part ya decoration, ukaweka ginger jar yako pale, lakini pembeni ukaweka table lamp. Ni nzuri sana kwa ajili ya decoration.
Hizi floor lamp ambazo kidogo zinaonekana kuwa zimebendi, unaweza ukazitumia wapi?
Hizi ambazo zimebendi unaweza ukaziweka kwenye sofa, kama una sofa kubwa ukaziweka nyuma ya lile sofa, linapendeza na kuvutia. Lakini pia hizi ambazo ziko straight unaweza ukaziweka either kwenye ule ukuta wa TV ambao ni mrefu, ukaziweka kwenye kona na kona, kwenye engo na engo, pia unaweza ukaziweka. Ndio.
Na hizi floor lamp zinaenda pamoja na maua.
Ya, zinaweza zikaenda pamoja na maua. Unaweza ukawa na nyumba ni kubwa, ukuta ni mkubwa, labda ule wa TV, unaweza ukaweka engo moja ukaweka floor lamp, engo nyingine ukaweka artificial plant kama ambavyo zinaonekana hapo. Na ukipata nafasi ya kutembelea dukani kwetu utapata kujionea design tofauti za hizi floor lamp, maana kuna floor lamp za tofauti. Kuna nyingine ni floor lamp lakini vile vile ina meza ambayo pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya decoration, lakini vile vile utaweza kuona design tofauti za hizi artificial plants.
Ziko tuna design tofauti tofauti za artificial plant. Artificial plant pia unaweza ukaiweka kwenye ukuta ule mkubwa wa TV kwenye engo, unaweza ukaweka kama nyumba ina engo, unaweza ukaweka. Unaweza ukaziweka bathroom, unaweza ukaziweka kwenye balcony, unaweza kuziweka kwenye pagola nje kule, kuliko kupata disturbances za kuweza kumwagia mwagia maji maua, unaweza ukaweka hizi artificial plant. Ni nzuri, zina sense ya natural kama ambavyo mnaona tumeweza kuleta quality ambayo ni the best. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo tuna hizi artificial plant, lakini pia tuna artificial flowers.
Maua yenyewe unayoyaongelea ni maua ya aina gani?
Ni maua ambayo ni artificial. Hapa yote tunaongelea maua ambayo ni artificial, sio zile natural.
Na yenyewe unaweza ukapamba maeneo gani?
Maua kama maua unaweza ukaweka kwenye jar kama awali kipindi kilichopita tulivyoelezea ginger jars, lakini maua unaweza ukadecorate ukaweka kwenye ginger jar. Kama una flower vase ukaweka maua yako kwenye flower vase. Ni decoration moja nzuri sana, inavutia sana kwenye nyumba.
Okay.
Ndio.
Na kuna maua ambayo yanakuja tayari yako kwenye vase.
Ndio, kuna maua ambayo yako complete. Kama kuna design ya ua ambalo tunalo hapa inaitwa orchid flower. Linakuja iko full packed kwamba imekuja complete na vase yake. Na kuna maua mengine ambayo unanunua separate, unanunua vase unaweka. Tutengwa Home Decor tunapatikana Kinondoni Biafra. Ukifika Delta House unakuwa umefika Tutengwa Home Decor. Lakini tunapatikana kwa namba ya simu 0715 74 90 32. Na wale wa mikoani msite kupata bidhaa zetu, tunawatumia kwa wakati na kwa uaminifu sana. Karibuni sana, tunakupenda sana sana wateja wetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumekuwa na mada nzuri sana hapa kuhusiana na urembo wa nyumba, namna gani unaweza ukapendezesha nyumba yako, na wiki hii tumeongelea kuhusiana na picha za ukutani. Wow, picha nzuri sana, zinapendeza, zina mvuto. Tumeweza kuona kuhusiana na taa. Sasa hivi taa sio tu mwanga, taa pia ni urembo, na tumeweza kuona hizi floor lamp sasa hivi na zenyewe ni sehemu kubwa sana ya deco kwenye nyumba. Ukiwa unapamba nyumba yako, basi unafikiria kuwa na taa kama hizi ambazo zinaongeza nakshi. Lakini pia tumeona maua. Maua ni sehemu nzuri pia ya deco. Tumekuwa tukiongelea kwa miaka mingi, lakini maua, how hizi plants zinakuja tofauti tofauti kila siku. Ni wewe tu kuangalia namna gani unaweza ukaboresha nyumba yako na ikaonekana ya kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza kutembelea kwenye account yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirudi hapa tutajua wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na nini. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumeweza kuongelea vitu vizuri sana kuhusiana na namna ya kujenga nyumba zetu na kuweza kuzipamba. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na mtaalam Julius Luta, atatuelezea kuhusiana namna gani unaweza ukachagua material bora kwa ajili ya kufanya skimming ya nyumba yako.
Wengine huwa wanafanya tiles kwanza, lakini sisi tumechagua kuanza na skimming kwa sababu tunataka baadaye tukifanya tiles tutarudia skimming zile sehemu ambazo zitakuwa na tiles zimejaa kidogo, kwa tunajazia na skimming kwa ajili ya kupata tunaita kazi safi.
Na kwenye fahari ya nyumba tunaangalia decor nzuri sana za kisasa sasa hivi unaweza ukazipamba kwenye TV showcase yako, dining table yako, pamoja na kwenye coffee table yako. Decor bora sana sasa hivi ambazo zipo sokoni. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu kaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki Cha ujenzi. Na kutakia siku njema. Na ukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Nimekuandalia vitu vizuri. Tunaongelea namna gani unaweza ukajenga nyumba ukaimaliza kwa wakati. Tuko na mtaalam Shirima, atatuambia hatua gani za msingi uzifuate ili nyumba yako iweze kukamilika. Kwenye fahari ya nyumba tunaangalia mapambo ya ndani, namna ambavyo unaweza ukapamba kwa miti ya maua, picha pamoja na taa nzuri sana za kisasa sasa hivi, namna gani uzipambe nyumbani kwako, nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kipindi cha leo ni kizuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Na hapa sehemu yetu ya kwanza ya saiti tupo na Shirima. Yeye anafanya kazi nzuri sana kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba, na leo tuna mada nzuri. Mada hii ni nia ni kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba unamaliza. Sasa tuko na mtaalam Shirima, atatuambia tips muhimu, kitu gani kitafanya wewe unapojenga nyumba uweze kumaliza nyumba yako na usiweze kuishia katikati unapotaka kujenga nyumba. Hiyo ndio mada ya leo. Kama hii hapa ni nyumba ambayo imejengwa, tutaangalia kwa mfano pia kwamba hii nyumba imewezaje kukamilika kwa muda mfupi, lakini ushauri pia ambao uliweza kutumika mpaka mteja huyu akaweza kumaliza nyumba yake. Ukiangalia maeneo mengi watu wamejenga nyumba wameishia kwenye msingi, wengine wameishia kwenye linta, wengine wameshindwa hata kupaua, wengine wamepaua nusu. Mimi kuna nyumba nimeiona imepauliwa nusu ikaishia katikati. Hii ni kutokujua gharama za ujenzi wa nyumba anayojenga au ni nini?
Mara nyingi tunawashauri kwamba mtu ambaye anaenda kumpa gharama au BQ au makadirio ya ile nyumba anataka kujenga awe ni fundi ambaye anakuja kuijenga ile nyumba. Kwa nini tunamshauri amtumie fundi kabla hajaanza ujenzi wake? Akutane na fundi, ampe ile ramani, akishamuonyesha ramani, basi fundi aanze kukagua eneo lake limekaaje na pale aweze kumpa gharama ya eneo lake. Akishampa gharama ya eneo lake, gharama ya ile nyumba ambayo anataka kujenga, ile ndio tunasema kwamba ni dira ya kumfanya mteja atambue ni nyumba gani ambayo anataka kuijenga na ile nyumba inagharimu gharama ya shilingi ngapi. Kwa hiyo mteja akishapata ile gharama ya nyumba, kabla hajaanza kuijenga ile nyumba, moja kwa moja mteja sasa akishajua mimi kipato changu kwa mwaka labda napata milioni 20. Kwa hiyo hii nyumba nitakayoianzia hapa ya milioni 20, target yangu ni baada ya muda gani ili niweze kuimaliza hii nyumba ili niweze kuhamia. Kwa hiyo moja kwa moja pale tunawashauri wateja wengi wapate kwanza makadirio kabla hajaanza ujenzi. Kwa hiyo unapompeleka fundi site, hatua ya kwanza kabisa ni kuona eneo lako. Na tunawashauri wakati anaenda kuona eneo lako, ujitahidi sana uweze kuwa na ramani ya ile nyumba ambayo unataka kujenga, ili fundi atakapofika pale anakupa makadirio ambayo ni tunasema ni dira ya nyumba unataka kujenga. Kwa hiyo mteja hawezi kuja moja kwa moja anaanza kujenga nyumba na wakati hajajua gharama ya nyumba inagharimu shilingi ngapi. Na usipojua gharama ya nyumba inagharimu shilingi ngapi, moja kwa moja ndio unamkuta mtu anajenga lijumba likubwa, matokeo yake linamshinda mbeleni. Unamkuta mtu ameishia nyumba kwenye msingi. Unamkuta mtu nyumba imefika kwenye lenta ya juu, ameiacha hata kabla hajafunga lenta. Na madhara makubwa ambayo tunawashauri wateja, unapojenga nyumba, umejenga msingi, umefunga ule mkanda wa msingi, umenyanyuka nayo, unafika ile stage ya kozi 11, ukaiacha nyumba kwa muda mrefu kidogo, ile nyumba inakata. Kwa sababu gani? Kipindi cha mvua kama hiki, udongo huo unalainika. Udongo ukilainika, nyumba ina tabia ya kuegemea upande mmoja.
Na ukikuta nyumba yako hujaweka nguzo kwenye kona, ndio unakuta nyumba ikiegemea upande mmoja, matokeo yake inakata sana. Ikishakata nyumba, ina maana siku nakuja kuenda kufunga ile lenta ya juu, ile nyumba unakuta imekatika sana kwenye kona, vile vikwapa pia vinakuwa sio salama kwa fundi kupanda pale kugonga zile mbao za lenta pamoja na zile bottom za juu ambazo za kuzuia madirisha. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunawaambia wajitahidi sana kujenga nyumba ambazo wanaona kwamba wanaweza wakazimudu gharama kwa kipato chao wanachokipata.
Sasa athari yake ni nini sasa? Kwa mfano labda mtu anajenga nyumba akashindwa kuimalizia, athari yake ni nini?
Madhara ni makubwa sana, unakuta mwisho wa siku ile nyumba hata kama itaisha, utaenda kuchapia plasta kwenye ule ukuta, matokeo yake ndio unakuta nyumba inaanza kutengeneza kama ukungu, inatengeneza fungus kwa sababu unakuta tofali imeshaloa, imepoteza ubora wake, inashindwa kuibeba ile plasta kwa sababu nyumba imekaa muda mrefu, imenyeshewa maji muda mrefu, na matokeo yake ameshindwa kuimaliza mteja, ndio matokeo yake anakuja kupata madhara, unakuta nyumba inabanduka rangi, nyumba inakatika sana kreki. Kwa hiyo tunawashauri wateja wengi wanapotaka kujenga waangalie, je, wanaweza wakaimudu ile gharama ile nyumba wanayojenga kuliko kuja kufika kwenye lenta au umejenga mpaka kozi ya mwisho, lakini unakuja kukwamia kwenye kupaua. Nyumba inakaa miaka 10, wakati wa kuja kupaua pale ni kama unaanza tena kujenga nyumba mpya, sababu unakuta nyumba imeshakatika sehemu nyingi, na matokeo yake ni hatari sana kwa fundi pia hata kupanda juu kwenda kuipaua ile nyumba.
Shirima, nimekutana na changamoto pia, unakuta mtu amejenga nyumba, amepiga mbao juu, alafu ameshindwa kuezeka bati. Na hapa pia kuna athari.
Unapoingia ndani kwenye gypsum, kinachobeba gypsum ni yale makenji ambayo ni yanayokuja kukamatia ile paa. Sasa unakuta yale makenji yakinyeshewa muda mrefu, ukija kugonga mbao ya gypsum pale, ile mbao ikilika haiwezi kubeba tena ile gypsum yako. Matokeo yake umekaa sebleni, umekaa na watoto, unapanga mipango yako ya maisha na mama wa master kwako, unaona gypsum inaanza kukudondokea. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa sana. Tunashauri wateja wengi waendelee kuwaheshimu mafundi wanaowapa makadirio ili waweze kupata kilichokuwa bora na wasipate madhara ambao wanapaua nyumba na wanaacha muda mrefu hawajagonga bati, mbao zake baadaye zinalika, mbao unakuta imepoteza ubora. Kwa hiyo tunawashauri wateja wawe makini sana katika ujenzi, kwa sababu ujenzi ustahili kukurupuka, ni mipango pamoja na kufuata mafundi na elimu mbalimbali wanaopewa kwenye vyombo vya habari.
Kwa nyumba kama hii hapa ambayo ndio nyumba ambayo tunaiangalia kwenye kipindi cha ujenzi kama nyumba ya mfano. Nyumba hii ni nyumba ya ukubwa gani, ina room ngapi, na mpaka stage hii mteja wako ameweza kuhamia, imeweza kugharimu kiasi gani?
Kila nyumba inakuwa na gharama yake, na kinachotofautisha kati ya gharama ya nyumba hii na nyumba inayofuata ni eneo pia jinsi lilivyo, ubora wa nyumba pia jinsi ulivyo, material yaliyotumika kwenye nyumba pia yanachangia sana kati ya nyumba hii kutofautiana gharama na hii, kwa sababu ukiangalia nyumba kama hii kutoka chini wakati wa kuanza kuijenga msingi mpaka inapofika kwenye ile kozi ya mwisho kabisa kabla ya kuingia kwenye hatua ya plasta, nyumba kama hii iligharimu milioni 23. Kwa hiyo milioni 23 mtu mwingine anaweza akajenga akaenda kujenga sehemu yenye muinuko, ukashangaa ule msingi wake tu wenyewe unagharimu milioni 23. Kwa hiyo eneo pia ukipata eneo bora, eneo ambalo ni tambarare nzuri kama hili, hata gharama ya ujenzi pia inakuwa chini. Kwa hiyo unakuta nyumba kama hii mpaka ilipofikia hatua kama hii unakuta mteja ametumia almost milioni 40. Wewe ukaja kuijenga sehemu nyingine ukatumia almost milioni 50, kwa sababu gharama ya nyumba inatofautiana kwamba unajenga na fundi gani. Ukiangalia mimi nyumba zangu, mimi sipendi kujenga nyumba nirudie. Nyumba zangu huwa zinakuwa ni bora sana. Ukiangalia msingi wa nyumba umenyanyuka, unaangalia ngazi, unapata ngazi tatu ndio unakuja unaingia ndani. Kwa hiyo namna ubora wa nyumba unaifanya nyumba yako tofautiane kati ya nyumba ya Hamisi na nyumba ya Juma, nyumba ya Asha na nyumba ya Jeni. Kwa hiyo mwisho wa siku ile gharama ni material gani ambayo yametumika pale ndio inaweza kukupa direction ya nyumba yako inagharimu shilingi ngapi. Kwa hiyo yale material pia yanachangia sana nyumba kujua gharama ya nyumba imegharimu shilingi ngapi. Kwa hiyo ukitoka hapo sasa unaingia kwenye paa. Paa inaangalia ni bati gani ambazo zimetumika. Tunarudi kwenye plaster, tunaangalia wakati mimi plaster yangu ukiangalia hii nyumba imebandikwa wire mesh. Nyumba nzima imebandikwa wire mesh. Kwa hiyo tayari kuna mtu mwingine anaenda kuchapia plaster hii nyumba huwa habandiki wire mesh. Kwa hiyo gharama ya nyumba pia mtu ambaye anakuja kuchapia plaster ambayo haina wire mesh tunatofautiana sehemu kubwa sana, kwa sababu yule hanunui tena wire mesh. Ukiangalia nyumba imepakwa madawa ya ukungu pamoja na fungus. Mtu mwingine anaenda kuchapia nyumba plaster haina madawa ya ukungu wala fungus. Tayari pale tumetofautiana gharama kubwa sana.
Kuna wakati mwingine anayejengewa hana ujuzi na kile anachofanyiwa, na baada yake unakuta ameingia gharama kubwa, lakini pia nyumba amejengewa mbovu. Hii ni kwa nini?
Pale ndo tunasema kwamba umuhimu wa kumtumia fundi bora, umuhimu wa kumtumia mtaalamu anajua ujenzi, kwa sababu leo hii wewe unaweza ukanunua nondo nyingi ukampelekea fundi Akakujengea nyumba na isiwe bora. Akatokea mwingine ukamnunulia nondo chache akakujengea nyumba na ikawa bora. Ndio pale tunawaambia kwamba namna gani yule fundi ana weledi ambao wa kutumia yale material ambayo unayemnunulia. Kwa hiyo leo hii unaweza ukamnunulia fundi nondo 50 akaja akakusukia nondo 4, lakini tunachokuja kukiangalia, je, kwenye kona ameunga vipi zile nondo zako? Kwa sababu mwingine anaweza akaweka nondo lakini kwenye maungio hajakunja. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku ukiweka mzigo pale, ile nyumba ikija kititia lazima itakatika tu kwenye kona. Kwa hiyo unaweza ukatumia gharama kubwa ukapata nyumba bora, na ukatumia gharama kubwa vile vile usipate nyumba bora, kwa sababu tunachokiangalia, je, aliyejenga na ubora unaofanana na yale material uliyonunua.
Shirima, kitu kingine kwa kumalizia, wakati tunatafuta hizi gharama za ujenzi na kuona namna gani tunaweza tukaendana nazo, ni kuhusiana na ujenzi. Je, kuna faida mtu anapojenga akaanza kujenga nyumba moja kwa moja au akaanza kujenga kwa stage kulingana na kipato chake?
Unaweza ukawa na hela nyingi, ukahisi unajenga nyumba kwa haraka, ukahisi kwamba unaonyesha watu maarufu kwamba wewe una hela nyingi umejenga nyumba kwa haraka. Lakini mwisho wa siku nyumba kuna vipindi inabidi mpishane. Kama msingi inabidi ukae siku 21, siku 21 baada ya pale unakuja kubebesha tena mzigo mwingine pale juu ambao tunasema unakuja kunyanyua kuta ambazo ni za kunyanyua nyumba. Kwa hiyo ile mpishano pale ndio unakuta ule muda sasa unakuta nyumba unajenga labda siku 21 au siku 40, una uwezo au siku 28 unaweza ukaifikisha ukaijenga mpaka kozi ya mwisho. Kwa hiyo nyumba ina mpishano, kuna siku ya kumwaga, kuna siku kadhaa za kumwagia, za kunyeshea maji pale, ambao kiushauri tunashauri watu wanyeshee nyumba maji izizidi siku 4 kwenda juu, 4 mpaka 7. Kwa hiyo ile siku ambayo unanyeshea maji unaiacha tena siku 2, alafu ndio unakuja kubebesha mzigo mwingine pale juu. Kwa hiyo vile vipindi vinapishana kutokana na nyumba kanuni. Kuna kanuni ambayo ipo kwenye nyumba. Sio nyumba haiwezi kujengwa tu kama unavyoota uyoga. Kwa sababu nyumba ukienda nayo spidi pia unaweza ukaleta athari kubwa sana kwa fundi ambaye anakuja kufanya kazi kwenye ile nyumba. Kwa sababu kama unakuja kugonga ile mbao ya lenta tofali haijakomaa, ile tofali inaweza ikachomoka. Ndio maana watu wengi wanaona asilimia kubwa kwenye madirisha wakati wa kugonga zile boto ambazo za kukamatia madirisha kwa juu, tofali zimeachia. Sio kwamba fundi ilivyoachia, sio kwamba tofali ilikuwa sio bora. Tofali haijakamatana vizuri na lenta yake, ndio maana hiyo unakuta tofali kuna crack nyingi zimetokea kwenye nyumba.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, pamoja na kwamba unaweza kuwa na pesa, lakini nyumba inajengwa kwa stage ili kuhakikisha kabisa kwamba unapata nyumba iliyo bora. Kusubiri pia na yenyewe inasaidia kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri. Shirima, mimi nimemaliza. Kwa upande wako, kama una ushauri mwingine kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza tukaepukana na kuacha magofu.
Mtu kabla hajanunua eneo ni vizuri pia akaweza kututumia tukamkagulia eneo lake kabla hajalipa ile hela. Kama eneo ni liko sehemu ambayo itakuja kumgharimu wakati wa ujenzi, basi tunamwambia kwa eneo hili kama una kipato cha kutosha basi linunue. Kama una kipato cha kutosha basi tunaomba utafute eneo lingine ambalo ni sahihi kwa ajili ya kuendana na ujenzi wako, ambao ujenzi utakuwa ni gharama kutokana na eneo lako lilivyo. Kwa hiyo tunawashauri wateja wengi wafuatilie peji yangu ya Instagram ya Shirima Ujenzi Bora Tanzania. Waendelee kupata elimu, waendelee kupata madini, wafuatilie vipindi vya East Africa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mwanadada mwandishi wa habari bora kabisa unajitoa kwa ajili ya kuwaletea elimu mbalimbali. Mimi nahisi kwa ushauri huu kama wataamua kukaa kwenye njia, Watanzania wengi kinachotumaliza sisi ni ile kwamba kila kitu tunajua. Lakini leo hii hata sisi tumejua kwa sababu tumekubali kujifunza kwa watu wanaojua zaidi yetu sisi.
Nikushukuru sana Shirima.
Karibu sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Karibu mno.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, umeweza kujifunza mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba ambao utakusaidia kuweza kumaliza nyumba yako kwa wakati. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatoa maoni yako kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi.